Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amekiri kuwa sarafu za kidijitali yaani crypto zinaweza kutumika katika kufadhili ugaidi na kutakatisha fedha. Mtazamaji, Kindiki amesema kuwa kuna haja ya kuweka sheria kali za kudhibiti sekta hiyo pamoja na kanuni kali zaidi kwa kampuni za kigeni zinazokusanya data kutoka kwa Wakenya. Waziri Kindiki alisema hayo mbele ya kamati ya bunge inayochunguza shughuli za kampuni ya Worldcoin. Martin Mwangi anaarifu kwa kina.
Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa ya kuchunguza sakata ya Worldcoin, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alithibitisha kuwa kuna uwezekano wa sarafu za kidijitali kutumika kufadhili ugaidi. Kindiki anasema ni vigumu kubaini chanzo au mahali pesa hizo za mitandaoni zinapotoka au zinapoelekea.
Now, because cryptocurrency is not legal tender, and because cryptocurrency, as we speak, does not fall within the regulatory ambit of the Central Bank of Kenya, therefore, it is very difficult to oversight that space.
Kindiki pia alikiri kwamba kwa muda mrefu ulinzi wa taifa umekuwa ukiangazia ngome za bahari, angani na nchi kavu, lakini sasa kuna haja ya kuangazia mtandaoni kama kiingilio cha washambuliaji. Aidha, amesisitiza kuwa kuna haja ya kukagua kampuni za kigeni kwa kina kabla ya kuzipa kibali cha kukusanya data za Wakenya.
The kind of documents that are supposed to be presented before a company or an entity is registered as a data controller or data processor, the issues around eligibility for issuance of certificates as a data controller or processor, we believe the law needs to clarify, amplify, and make it a bit rigorous. Not everybody should be able to collect data.
Waziri huyo pia ameitaka bunge la kitaifa kufanya marekebisho katika sheria ya huduma za kitaifa za ujasusi kujumuisha tishio hilo jipya.
Now that we've moved to e-commerce, e-government, e-services, we need to empower our National Intelligence Service Agency to be able to rein in on the cyberspace.
Kindiki pia amefichua kuwa maafisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta walijaribu kuwazuia wakuu wa kampuni ya Worldcoin kuondoka baada ya kutoa ushuhuda wao mbele ya kamati hiyo, ila serikali ya Marekani iliwatetea na kuahidi wangerejea nchini pindi wanapohitajika. Waziri Kindiki ameiambia kamati kuwa wizara yake itawasilisha ripoti ya kwanza kuhusu uchunguzi wa sakata hiyo tarehe 23 Septemba, pamoja na kauli yake kuhusu iwapo serikali itashinikiza data ya Wakenya kurejeshwa kutoka kwa kampuni ya Worldcoin. Martin Mwangi, NTV.